Daniel Jora. Mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana, kandanda iendelee. Kagoma, Ahoua, autapasi imepitishwa katika njia, amepita Ladaki Chasambi. Mwamuzi ameona madhambi yamefanyika, wameshaianza haraka haraka ndani ya boksi. Chasambi, Ateba, mbona wewe goli halina kipengele tajiri, kipengele uje nacho wewe tajiri. Leonel Ateba Mbida anaandika bao lake la 8 katika kampeni ya ligi kuu ya NBC, anaitanguliza Simba Sports Club. Wekundu wa Msimbazi wanatangulia ndani ya Tanzanite kwa raha. Ahmed Ali, Tobias Sebastian, mashabiki wa Simba wote wamechezika, wanaruka namna hiyo, wanaonesha wamefurahishwa na hiki ambacho kinaendelea. Leonel Ateba amefunga bao akiwa na utulivu wa hali ya juu. Amos Charles Kadikilo anaambiwa tayari una kadi ya njano kijana, kuwa na umakini. Ladaki Chasambi alifanyiwa madhambi, Ahoua akaianza kwa haraka kwa Ladaki Chasambi, Ladaki akamwachia Ateba naye akaiunga moja kwa moja. Tazama, Leonel Ateba Mbida akakandamiza pale pale. Namna ambavyo aliingia Ladaki Chasambi, alifanyiwa madhambi, wakaanza kwa haraka. Tazama, akaianza kwa haraka kwa Ladaki Chasambi, Jean Charles Ahoua. Chasambi alikuwa mbele zaidi, Leonel Ateba alikuwa onside. Kati ya Stellenbosch The Stars kutoka Afrika Kusini, Al Masry Green Eagles kutoka Misri au ASEC Mimosas. Haya, hatari langoni! Oh! Ladaki Juma Chasambi anaona kama muujiza hivi. Ni yeye mwenyewe ambaye alitoa asisti ya bao kwa upande wa Simba na yeye mwenyewe anajifunga. Golikipa Musa Kamara Pinpin alishindwa kufanya chochote pale, hakuweza kushika mpira kwa mkono, maana alikuwa ndio kurudishwa, akataka kucheza mpira kwa mguu. Hakuna Tunisia ambao kwenye viwango vya kafu wako mbele zaidi, na hili ndo bao Ladaki Chasambi. Pasi ilitoka kwa Abdurazak Hamza akampa Ladaki, lakini Ladaki kwenye kuirejesha mali, hesabu zikaenda tofauti, mambo yakaenda tofauti. Tazama, alishindwa kupata mpira ule Ladaki Chasambi. Haya, mwamuzi anamfuata Nobo John na anamuonesha kadi ya njano ya pili na nyekundu moja kwa moja. Kadi nyekundu anaonyeshwa Nobo John kwa kile kitendo cha kupoteza muda. Alikuwa akijivutavuta sana katika kupiga mipira ya goal kick, na moja kwa moja ameonyeshwa kadi nyekundu. Ni mara chache sana kuona golikipa anaonyeshwa kadi nyekundu, hususan katika kupoteza.